Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. A derby win yenye imekaa rahisi, sijui ilikuwa rahisi ama Arsenal ndio ngumu. 4-1 piga Spurs, what's your take?
Ilikuwa derby. Na Arsenal penye imefika saa hizi derby tumechukua kama mchezo ya kawaida. Derby sisi hatutishiki na derby. Derby haichezi, ni timu ndio zinacheza. Na mimi nilikwambia Arsenal, so long as mmeamini watu wenu 11. Mletee Arsenal muone venye wanashughulikiwa. Sisi saa hizi penye imefika, Arsenal saa hizi penye imefika, timu yenye inatusimamisha hapa mbele sioni. Pengine timu nyingine waanze timu nyingine yenye haijulikani. Lakini hizi zenye ziko pengine timu zingine zianze jina mpya. Yaani wanasema ati kuna ile unabaptiziwa, unapatiwa jina mpya. Unakuja na jina ingine tofauti yenye haijaisikika. Pengine hiyo ndio inaweza tushtua. Lakini hizi sijui Manchester, sijui Chelsea, sijui hizi haziwezi shtua Arsenal. Na hakuna mwenye anatusimamisha saa hizi. And I think Arsenal tumepiga 4-1 and it was a derby. Hii inaweza kuonyesha, na ukiangalia injury yenye tuko nayo, tuko na injury hivi. Injury imejaa hivi na imagine tunafanya vitu kama hizi. Hadi Gyökeres mwenyewe mwenye tulimnunua anashangaa, jameni. Kumbe ndo nilikuja kwa sabuni ya roho. Inaniosha hata kama niko bench na feel like nacheza. Yaani yeye ndio striker na mabao zinaingia nne. Eh? Tunafunga mabao nne na yeye amekaa tu. Ana smile. Ni kama yeye ndiye anafunga, yani anaona ni yeye ndiye anafunga. Kumbe ni wengine. Hiyo ndio Arsenal ya saizi. Yeah.
Eberechi Eze anaingia kwa bracket ya wale watu wamefunga hat-trick kwa hii derby. Ni wanne tu. What's your take kwa game yake leo?
Unajua Eze, unajua kitu ya kwanza, the first mistake yenye hizi teams ziko EPL wamefanya ni kuacha Arsenal kukuwa number one, then the second thing kuacha Eze amekuja form kama tuko number one. This is the only player mwenye anaweza funga 10 goals in first half. Eze amepoteza, yes. Hapa England Eze is the only player mwenye anaweza funga 10 goals in first half. 45 minutes, I can assure you. Na sikudanganyi. Na hata hii Chelsea isipochunga hapa mbele, najua tumewapatia uoga. Tumepatia Chelsea uoga, lakini msijali. Kwanza nawahurumia. Nahurumia Chelsea kwa sababu tumewapea uoga, at the same time wanakuja bila Palmer. Ati sijui na mtoto mwingine Stavo. Bwana, nahurumia Heri Tottenham. Heri Tottenham walikuwa na players, lakini tu Chelsea. Bwana, mjipange. Eze ameconfirm that, unajua Eze first alikuwa anafaa kuwa signed hapa Tottenham. And I think ameshow Tottenham that kwa nini alikuwa anataka kwenda Arsenal. Na hizi mabao za Eze zilifaa kuwa za Tottenham leo. Wana saizi wana regret, haki ya Mungu tungesign Eze, hizi mabao ndio zingekuwa zetu leo. Lakini sasa juu alienda huko imebadilika. Hii bao ingekuwa 4-1, ile 1 ya Trossard ile ndio yetu. Lakini ya Eze ilikuwa ya Tottenham. Wangesign huyu jamaa. Lakini tulijua eti Eze siku yetu na Tottenham atafunga mabao tatu na atapiga hat-trick na itakuwa trick yake ya kwanza hapa Arsenal. That's what tulimsign. And actually naweza kuambia venye Eze ameperform leo, si ati pengine alikuwa anataka kuonyesha Tottenham that he was a good player. But ile spirit sasa imeshakubali. And anaenda kusumbua watu wengi. Yeah.
Tottenham wamekuwa bure sana kwa game ya leo. In fact hata hawakuwa na any shot either off target ama on target. But Raya amehakikisha the only shot yenye wame attempt imekuwa bao. Amefungiwa mbali sana Kisumu. What? Raya ko serious?
Ngoja, unajua usiekee Tottenham eti wamekuwa wabure. Si Tottenham peke yake. Kwani timu ngapi tumecheza nayo 10 na hakuna mwenye amekuwa na shot on target? Eh? Isipokuwa Sunderland. Teams tumecheza nazo mingi na hawajakuwa shot on target. Ukicheza na Arsenal usiseme ati timu iko bure. Ni Arsenal ndio iko juu. Unafaa ku appreciate that unacheza na Arsenal. Si ati wewe ni bure. Uko tu sawa, lakini Arsenal level yenye Arsenal iko ndio tunaweza sema iko juu kidogo. Imeshinda hizi teams zingine. Na Raya, unajua hapo kwa Raya, Raya I think yeye ameanza kujaribia clean sheet peke yake. Umaarufu ameanza kujaribia peke yake. Okay, tunaweza blame that Zubimendi ati amefanya mistake hapo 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 katikati. But Jagol, unajua saa zile unaona midfielder ako peke yake. Ako na last man. Anything can happen. Unafaa at least ukue karibu na goal. Alikuwa anakuja kufanya nini huku na mpira iko katikati ya uwanja? Mpira kama iko nyuma ya 18, unafaa kuwa kwa goal.
Na Raya anaweza sema Raya yeye ndiye amejaribia clean sheet. Hapa hizi blame tu because blunder nayo hufanyika. Niambie blunder imefanyika katikati ya uwanja. Hadi huyu jamaa huyu mwenye vita, huyu command, huyu Richarlison. Richarlison unajua yeye anakuanga tu mwenye vita. Yeye anakukanyaga na anataka wewe ndio upewe yellow. Anakuvuruta na anataka wewe ndio upewe yellow. Yeye anakuanga sawa, Mr. Right. Richarlison yeye anakuanga tu Mr. Right. Na unajua hiyo huwezi cheza ball. Yeah, so naweza sema amefanya huyu jamaa amefunga katikati, almost katikati ya uwanja. No, unafunga Arsenal katikati ya uwanja. Hiyo ni kama umefanya dhambi. Hiyo ni dhambi. Yes.
Eze amepiga hat-trick, most likely ni man of the match. Sijui kama uko na mwingine.
Man of the match nitapatia Eze. But unajua so far kuna players watatu wameperform vizuri. Like Bukayo ndiye alikuwa anapeana pressure hapo juu. Unaona? And I think pressure za Bukayo ndio imepatia Eze pia opportunity mzuri ya kufunga hizi mabao. And I think unajua the problem with the Gyökeres, let me talk about kidogo hata kama yuko haja notice nini space ya Bukayo. Unajua Bukayo si mchoyo. By the way, Bukayo is the only player mwenye si mchoyo. He can score, but kama uko at a good position atakupatia ball. Angalia Eze. He was to score even six goals hapa leo. Why? Because amesha understand Bukayo vizuri, space yake venye analeta cross and he can score. Yo, so mimi naweza patia man of the match nitapatia Eze. Amecheza hat-trick, ameconfirm that is the best player, Arsenal and Tottenham or zikiwa combined, he is the best. Yeah.